Kwanza ningependa nichukue nafasi hii niwashukuru sana vijana wetu, hasa nyinyi wa habari, kwa sababu katika miaka hii 60 ya uhai wa Tanzania mmekuwa na kazi nzuri, mmefanya kazi nzuri sana ya kuitangaza Tanzania kwa ndani na mara nyingine kuitangaza Tanzania kwa nchi za nje. Nikija kwenye swali uliloniuliza, swali la kusema kwamba muungano, faida za muungano, mimi ningesema tu kwamba sisi wa Tanzania wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tujivune sana, kwa sababu haya mambo ya watu kuungana na kufanya nchi ikawa imeungana, wengi wamejaribu, lakini wengi wameshindwa. Kwa mfano, utakumbuka muungano wa Senegal na Gambia ulikwenda, lakini haukufaulu sana. Utaona kwamba mahali pengine duniani Syria na Lebanon katika miaka ya nyuma walijaribu kuungana, lakini wakashindwa. Kwa hiyo sisi wa Tanzania muungano wetu umekuwa ni muungano wa hakika, umetoa vyombo mbalimbali vya kusaidia kuimarisha muungano. Kwa mfano, ukiangalia kwenye mambo ya usafiri, ikiwa ni usafiri wa anga, usafiri wa bahari. Kwa hiyo sisi Tanzania tumekuwa ni mfano mzuri, na mfano huu ni lazima tuujivunie. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwaomba nyinyi vijana, maana yake nyinyi ndio taifa jipya, na hili taifa jipya ndio nyinyi tunatazamia kwamba mtauendeleza muungano. Kwa hiyo sisi tunawapa muungano ambao tumeulea kwa miaka iliyopita. Inawezekana hapa na pale labda tulikosea, lakini bado muungano upo. Sasa ni zamu yenu kuendeleza mpaka hata tufike miaka 1000.
Nashukuru.
Ukiwa serikalini kipindi chote hiki cha muungano, labda unadhani ni vitu gani ambavyo vimefanya kwamba muungano wetu uendelee kuwepo kama ulivyo, wakati hapa umetolea mifano kwamba kuna miungano ambayo tayari ilikufa hata ikuzidi hata miaka 10, lakini wetu sasa hivi tunasherehekea miaka 60. Labda vile vitu ambavyo vimefanya huu muungano bado uendelee kuwepo.
Mimi nadhani kitu kilichofanya muungano na kinachofanya muungano uendelee ni kwamba muungano kwanza unatokana na watu ambao asili yao ni moja. Kwa mfano, ni ukweli kwamba ingawaje wenzetu wa Zanzibar ni wa Zanzibar, lakini tunakubali baadhi yao wengi wana uhusiano wa kindugu na wa kidamu na Tanzania bara. Kwa hiyo wengi wa Zanzibar wanajiona kwamba ni sehemu nzuri ya muungano kwa sababu inaunganisha hata mambo ya kale huko ya babu zetu ambao walikuwa ni kitu kimoja. La wakati. Kwa wakati huo unaousema, ni kweli ingeonekana kwamba Tanzania imeimeza Zanzibar, lakini sidhani wakati ule ni sawa na wakati wa hiki kizazi kipya. Mimi hiki kizazi kipya sioni vipi Mzanzibari ataona anamezwa na Tanzania, anamezwaje? Maana yake hapa ni kushirikiana kwa kazi na kadhalika. Kwa hiyo mimi nina hakika hili swala la kumezwa lilikuwa wakati ule tukianza, lakini tumeufikisha muungano mahali ambapo wewe na Mzanzibar na wengine wote tunajiona ni kitu hiki. Kwa hiyo unapojiona kwamba ni kitu kimoja, swala la kusema fulani anammeza fulani halipo.
Linakuwa ni kama swala tu na mbao ya futi 2, ukiongeza 3 zinakuwa 5. Hakuna iliyomezwa, ila zimebaki futi 5 badala ya futi 2 na futi 3.
Mtazamaji, asante kwa kuwa mfuatiliaji wetu kwa zaidi ya miaka 12 sasa. Wewe ni wa thamani sana. Kwa kutambua mchango wako uliotupatia kwa muda mrefu sasa, Global TV inakuthaminisha kwa kukupatia zawadi mbalimbali. Unachotakiwa kufanya, bonyeza linki iliyoandikwa neno fomu ya wanachama inayopatikana hapo chini kwenye maelezo ya kila video ama kipindi kilichopo kwenye YouTube ya Global TV. Kisha jaza fomu. Baada ya hapo, subiri kuwa miongoni mwa members kwa kujipatia zawadi mbalimbali kutoka Global TV. Wewe ni wa thamani. Global TV, ulipo tupo.